Naam, mtazamaji, baada ya taarifa kuenea kwamba huenda naibu wa rais Rigathi Gachagua akabanduliwa uongozini kama naibu wa rais wa Rais William Ruto, sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba Rais William Ruto ameweza kuingilia kati na kuweza kusitisha njama ambayo ilikuwa imepangwa na baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya ya kutaka Rigathi Gachagua aweze kuondolewa. Taarifa zilikuwa zinaeleza kwamba huenda hoja ikawasilishwa katika bunge la kitaifa la kuweza kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua uongozini. Lakini sasa kulingana na taarifa ambazo tumepokea ni kwamba baada ya Rais William Ruto kufanya ziara katika eneo la Mlima Kenya, sasa ameingilia kati na kuweza kusitisha njama hiyo ya kuweza kumbandua Rigathi Gachagua uongozini. Hayo yanajiri wakati ambapo siku ya jana Mheshimiwa Rigathi Gachagua alifunguka na kuweka wazi kwamba viongozi na wakazi wa eneo la Mlima Kenya wako ndani ya serikali na hakuna mahali ambapo wanaenda, wakisema kwamba wako tayari kushirikiana na Rais William Ruto. Kulingana na taarifa ambazo tulikuwa tunafuatilia kwa karibu sana ni kwamba kuna baadhi ya wabunge ambao walikuwa wanataka kuwasilisha hoja ya kuweza kumbandua Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na sasa Gachagua amefunguka na kuweza kuwarushia cheche za maneno viongozi hao akisema kwamba waache kueneza taarifa za uongo. Na sasa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na vyombo vya habari ni kwamba sasa Rais William Ruto ameingilia kati na kusema kwamba hilo haliwezekani na hakuna vile atapanga njama ya kuweza kumbandua Rigathi Gachagua. Hayo yanajiri wakati ambapo baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wanasema kwamba Rigathi Gachagua amewakosea heshima, ambapo amekuwa akieneza siasa za ukabila na kwa hivyo walikuwa wamepanga njama ya kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua uongozini. Lakini sasa Rais William Ruto ameingilia kati na amesitisha njama hiyo ya kuweza kumbandua Rigathi Gachagua. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Ruto amefanya uamuzi mzuri wa kuweza kusitisha njama ambayo ilikuwa inapangwa na wale ambao ni wabunge ya kutaka naibu wa rais Rigathi Gachagua abanduliwe uongozini?